Hapa naona kuna mshale, hapa, alafu kuna kibuyu hichi, kuna kiti hapa, kuna begi na chungu. Huu mshale maana yake nini?
Huo mshale kama unapiga ramli unafanya hivi,
Ndiyo. Kama
unapiga ramli unaweka hivi.
unapiga ramli. Ndiyo.
Sasa wewe unakaa kwa kule, unakaa kule, ndio sasa unapiga ramli, unaenda
Mimi nakaa kwa huku. Ehe. Unapiga ramli. Ehe. Aya.
ndio kazi yake.
Chungu hichi, chungu hiki hapa.
Hiki chungu, hiki chungu kwa kichwani sasa.
Ndiyo. Kwa kichwani huku
Ehe, ndio kinafanya kazi.
chungu unakuwa unajitwisha
Hamna, kipo tu ndani, unalala, kipo juu upande wa kichwa chako.
hichi hapa. Ehe. Chenyewe kinakuwa kinasaidia nini kwako?
Hiki hapa yenyewe ndio anasema huu hapa kama ndio chungu chao cha kukaa wenyewe.
Wenyewe. Aha. Kwa hiyo pale nilivyokuambia Mungu amenisemesha kuhusu neno itungu, wewe ukaelewa kabisa.
Nikaelewa ndio sinayo, ndio maana nikajua ile nyingine bado pale.
Aha. Chungu kingine lile pale kubwa.
Hamna, mna mle kidogo dogo.
Kipo pale.
Kachukua.
Kakichukue. Ah, nikakichukue. Ah.
Hapo kwenye chungu kidogo kachukua.
Sawa. Hiki hapa.
Mbele.
Hiki hapa.
Hivyo viwili.
Ah, hivi hapa.
Hilo liache. Toa hivyo vichungu vyenyewe.
Ah, hivi viwili hivi. Ah. Jamani wapendwa, huu ni uchawi. Kwa hiyo tunauchoma leo. Hilo lingine kubwa.
Ndio hapo nilikuwa nakupigia pombe.
Ah. Kwa huu uchawi, hivi navyo kazi yake.
Hivyo kama mtu anauma ndio unachimba dawa afu unapika humo anajivuza, vitu vinatoka.
Vinatoka. Haya. Vipi kuhusu hivi? Hapa naona hivi hapa hichi kimezibwa hapa na hichi kimezibwa. Hivi ndani yake vina nini?
Hivi vina dawa ya kuchanja watu.
Ah. Na hichi kama kinu hiki.
Hicho hapo, hicho hapo ndio unapiga ramli.
Hiki ndo unapiga ramli.
Ukikaa kwenye kiti.
Ukikaa kwenye kiti ambacho ndo hiki hapa. Kwa hivyo vingine vyote vidogodogo hivyo vibuyu buyu vidogo.
Vyote tu vinafanya kazi.
Haya. Vipi kuhusu hayo manguo meusi haya? Haya. Haya kazi yake yenyewe ni nini?
Hayo hapo kama wenyewe wamepanda wa kichwani, ndio zile nguo unazivaa.
Ah, na unazivaa muda gani? Mchana au
Ukiambiwa hata mchana unavaa, sio unapovaa zile nguo hukogi maji.
haukogi?
Mboga unakula sio na mafuta.
Ah, mboga ambazo hazina mafuta.
Ugali wa dondo au kombe.
Ah. Sawa kabisa. Kwa hiyo mshale ndo kupigia ramli. Kwa hiyo hizi zote nyeusi ndo kazi yake.
Hizo hizo ndio kazi yake.
Sawa.
Kwa sababu nilivyoona hizi hapa zilichanika ndio nikanunua hizo hapa.
Ah, na kumbe zinauzwa
Zinauzwa.
maalum. Kwa nikisema ninunue kama shuka tu niwe najifunika, kuna shida?
Nanunua.
Ah, ila kama una kazi kama hizi zinaendana. Ah, begi
Hilo begi si ndio niliwekea hivyo vitu.
huu ndo mkoba uliokabidhiwa au ili? Ah, yani hivi vitu ndo unahifadhia tu.
Nahifadhia kwenye begi.
Ah. Haya, sawa kabisa. Basi sawa. Sasa hapa ninakwenda kuchoma. Sasa hivi umeshampokea Yesu. Sawa.
Sawa.
Sasa hivi umeshamkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo ambacho nataka nikusema mangu, kwanza kabisa usiogope. Jambo la kwanza, una haja ya kuogopa. Yesu yuko ndani yako. Hayo unayoyaona yote haya yanakwenda kuteketea na uchawi wote unaondoka kwenye maisha yako. Kikubwa tu utakuwa karibu na Yesu kujifunza neno la Mungu. Hakuna atakayekugusa, hamna hufi wala hakuna kitakachokuua kwa sababu Yesu Kristo yuko ndani yako. Huu uchawi leo unakwenda kuungua kwa moto. Moto ndo unamwakilisha Yesu Kristo. Na hautokaa ufanye tena hii kazi, wala hutokaa tena uitii hii kazi, kwa sababu hii kazi ona ni uchafu tu, ni aibu, unakufedhesha. Haya ukisema uyatoe barabarani wanakuua watu ambao wana imani. Nasema huyu ni mchawi anatuharibia mambo yetu kwenye mtaa. Lakini kwa sababu Kristo Yesu yuko hapa kwa ajili ya kutangaza wema wake, leo tunakwenda kuchoma uchawi na hii ishara inatuambia kwamba Mungu wetu ni mkuu.
Anakwenda kuweka uchawi hadharani na anakwenda kuufanyia moto wa ajabu, na moto unavyokwenda kuteketeza, maana yake hata kwenye utu wako wa ndani ndivyo uchawi utakavyoharibika. Sawa?
Sawa.
Hichi kitu umesema ni cha kukalia.
Kama napiga ramli.
Kama unapiga ramli. Kwa hiyo kule ndani hakuna kichobaki.
Ndani hamna.
Hamna. Maana pasi ndo hizo shanga ambazo hazionekani.
Ni shanga tu. Nilivyokuwa nasema.
Na hizo nazo tutatuma moto huko kwenye ulimwengu wa roho, vitachomwa, havitafanya kazi. Kwa sababu hapa kikubwa nilichokuwa nimeambiwa na Roho Mtakatifu ni chungu.
Ndio, mimi mpaka ulivyosema nikakumbuka.
Hiki chungu hiki ndo najua kina shida hiki. Kwa hiyo uchawi upo hapa kwenye hili tungu hili. Kwa mwenzetu hapa nilikuwa kuna namna nimeambiwa, lakini naona kama imefanya hivi, lakini nikisema ni jitahidi niangalie nitaisikia na kuipata. Kwa Mungu kwako amekutokea, anakwenda kuokota kwa mtu mwepesi. Sawa baba, shika hivi simu. Ishike tu hivi.
Hivi.
Rudi kwa nyuma kidogo, rudi nyuma.
Mimi.
Rudi tu, rudi, usiogope hivyo, rudi. Hapo hapo, hapo hapo, haya. Hapo si unaviona vile vitu?
Vile vitu.
Hivyo si unaviona? Kwa hiyo tegesha hapo hapo, rudi tena nyuma. Hapo si unaviona?
Hapa sasa.
Haya. Na mimi hapa. Na mimi unaniona?
Nakuona.
Sawa.
Ngoja.
Hapo hapo. Bwana Yesu, vitu hivi umeviona. Leo mama huyu amekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kwenda kuchoma uchawi huu wote na uharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maana unasema kwenye neno lako, viko vitatu vinavyokuwakilisha duniani: moto, upepo, kwa jina la Yesu. Umesema mwenye moto, upepo na maji. Basi umenipa ufunuo wa moto kuchoma huu uchawi. Umenipa ufunuo wa moto kuchoma huu uchawi, maana yake kuusambaratisha. Na kama kuna mizimu yoyote inanisikia humu ndani, leo hii inachomwa, inateketezwa. Leo hii inateketezwa kwa damu ya Yesu, inateketezwa kwa moto wa Yesu leo hii. Maana neno linasema tutashika nyoka nao hawatatuzuru. Bwana Yesu, uchawi huu wote leo ninauchoma kwa moto wa Roho Mtakatifu, unakwenda kuungua na kuharibika. Ewe chungu uliye mchawi mkuu, nimekukamata, ishara ya kukuweka katika hukumu. Hautokaa umsumbue tena huyu mwanamke, wala hamtokaa mtawale tena. Humu ndani kuna manyoka, humu ndani kuna ushirikina. Sogea sogea tu, sogea sogea tu, sogea sogea taratibu, sogea.
Kwako.
Huku na angalia, sogea tu. Sogea, angazia huku. Hapa kuna ushirikina, hapa kuna nyoka, hapa kuna mkuu wa giza, hapa kuna wapishi wa kipepo, hapa kuna ramli inapigwa. Leo hii unachomwa kwa moto na kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hata kama ni chuma, unakwenda kuyeyushwa. Kila nguvu zote za giza zilizokaa kwenye huu chuma zinaharibika. Mama, usiogope, sawa sawa? Kuwa huru. Na we begi ambaye ndo mkoba, leo unakwenda kuteketezwa kwa damu ya Yesu. Sasa ninaviweka kwenye mkoba na kwenda kuvichoma kwa moto. Unaniona hapo?
Nakuona.
Haya. Uchawi unateketezwa kwa moto, unaingizwa ndani. Yesu Kristo anakwenda kuharibu uchawi wote leo hii. Leo hii tunakwenda kuchoma uchawi wote, tunauharibu uchawi wote, tunauchoma wote wote. Kazi hii imeharibika katika anga hili la Morogoro. Watu wanakwenda kufunguliwa maisha yao, wanakwenda kuponywa
Kwani seruji mwamba?
roho zao. Naam.
Unayo?
Nini?
Seruji, seruji.
Seruji ipo.
Ipo?
Ipo, ipo.
Ipo humo? Ha? Seruji mbona nimenunua?
Sasa sisi tushaiweka huko. Haya.
Maana seruji inasaidia na maana nimenunua kwa sababu ya tumbo.
Usiogope. Yesu ni wa ajabu sana
Hamna, useme najali kwa sababu hizo mbao nimenunua, sio useme za mkopo.
Umesema ni nini?
Seruji ile nilikuwa nimetoa ndani.
Okay. Haya ni mafuta ya taa.
Maana ndio hiyo hapa. Sio ndio hiyo?
Na hii ulinunua?
Eh.
Na hii ulinunua?
Nilinunua hii dawa ya nani? Ya tumbo.
Yeah. Okay.
Alafu ukiumwa kichwa huwa nachanja.
Ila kwa sababu Yesu amekufungua, hii iweke tu kama dharura.
Ah.
Si ulinunua tu hii kwa nia njema.
Nimenunua tu. Eh.
Sisi tunadili na uchawi huu.
Hamna. Hii hapa ni
Sisi tunadili na uchawi huu. Usiogope kabisa. Hebu ilete hiyo seruji kwanza. Iweke hapa juu. Bwana Yesu, seruji hii ninaitakasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Seruji hii inatakaswa kwa neno la Yesu Kristo. Amen. Huu uchawi tunachoma wote. Ungo kazi yake.
Hicho kinyungu kilikuwa kazi yake ni kuweka unga alafu unamwagia hizo dawa zinazopikwa.
Haujai kuondoka usiku ukakalia huko?
Hamna.
Kwani wewe level yako ya uchawi ulikuwa umefikia level gani?
Kwani nafikiri uchawi?
Ule uganga yani ulikuwa umefikia level gani?
Nilikuwa napika tu dawa.
Aha. Haya. Haya. Hizi ndo kaniki.
Eh.
Ino ulikuwa unahusika nini?
Hamna, hilo hapo lilikuwepo tu. Halina kazi yoyote.
Limeisha, ilikuwa limeisha chaji kwenye redio. Haya.
Haya hapo. Nilikuwa najivuza na ubani niliweka hapo.
Mashika. Vyote vinateketea. Tunacho kiberiti. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kweli ni mwema. Uchawi huu Umetiwa katika mikono yako leo hii, unachomwa kwa mamlaka ya jina lako Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Asante. Haya, mama, leo hii mizimu, mikoba, kila kitu ambavyo ulikuwa umekabidhiwa bila kujijua vinakwenda kuteketea, sawa? Haya, tunaanza na kwenye chungu na kwenda kuteketea huo moto. Hivi ndivyo Mungu anavyotenda kazi yake. Kama mnavyoungua hivi ndivyo uchawi upotee kabisa. Kameramani, rudi kwa nyuma, rudi kwa nyuma, rudi kwa nyuma, huku unakabili huku. Hivyo ndivyo uchawi unavyoungua wote, hakuna kitakachosalia. Madam kikigusa tu moto, uchawi unateketea wote, wote unateketea wote, unachomwa kwa moto wote. Magonjwa, mikosi, laana zote zinateketezwa, zote zinasambaratishwa, vyote vinagharikishwa kwa damu ya Yesu. Hivi ndivyo uchawi unavyoungua, hivi ndivyo uchawi unavyoteketea kwa moto. Hakuna tena kazi ya uchawi, hakuna.
Chukua hayo.
Haya.
Ingiza mamkaa humo ndani. Ingiza mama nani mamkaa yanayowaka ndani.
Mkaa.
Eh.
Hapo naona moto unaingia.
Unaingia? Haya.
Moto uchome uchawi wote kwa jina la Yesu. Wote, hakuna kubakisha. Huko ndani. Hapa tu yote sawa.
Ah. Ah.
Hapo.
Sawa.
Alafu unabomoa kidogo tu kwa hivi hapo hapo.
Mm.
Unaona?
Mm, sawa.
Huo ndio uchawi unateketezwa. Kila kitu. Kiti kinaungua.
Eh.
Kinateketezwa. Kitu cha kichawi. Viungo vyote kwisha. Ndani
Hmm?
kuna manani.
Nani?
Kuja ningenani kwa
Manguo.
haya manguo lazima yaungue.
Eh, acha yaungue.
Mama, njoo mara moja. Tutakuponda kichwa kwa kisigino. Hakuna tena uchawi wote. Unateketezwa. Sasa unaona hii kazi imeharibika ya uchawi, kwa hakuna kitakachokusumbua. Kama ninavyounguza huko ndivyo na uko yaliyopo kichwani ndivyo yanavyoungua. Kwa hiyo hakuna litakalo kusumbua, sijui pepo la uaguzi la utambuzi lolote lile. Hakuna, wala halina uhalali tena, kwa sababu viambata vyake ndo kama hivi. Nimeshatiwa mbaroni. Halina tena mamlaka. Kiti kile ndo kama hivi. Hakina tena kazi wala hakina uhai tena ndani yake. Vibuyu kama unavyoona, uchawi unaofuka humo ndani.
Yale huu mkuki umeshapata moto hapa, umeungua na wenyewe. Umeona? Kwa hauna kazi wala hauna chochote. Hapa hamna sumu yoyote utakayo kuwa nayo.